Government of Kenya will support all those who've lost their lives and those who've been injured.
One year on, the government has nothing to show for the promise. The families gutted by their losses are still waiting for justice. Even so, the promise to return all those abducted was never kept.
All the people who disappeared have, or who were abducted in what you said, all of them have been brought back to their families and to their homes.
Records from the Kenya National Commission on Human Rights say at least 9 people are still missing to date after the demos. In the same address to the nation, the head of state also laid down some of the measures to curb government spending and reduce wastage. Among them,
the number of advisors in government shall be reduced by 50% within the public service with immediate effect.
However, instead of reducing the advisors by 50%, the number has since risen to about 300%, with allies of the president, including those of ODM leader Raila Odinga, increasing the number to about 20. And there was a promise to stop public contributions by state officers.
No state officer or public servant shall participate in public contributions or harambees going forward.
Angalia penye wanaharakati wamebaki.
Mpaka wa leo hatujaona mtu haki imetendeka na polisi wanaua with impunity. Sisi tunataka leo mauaji waliokuwa walipwe ridhaa na polisi wote waliohusika kuua wafikishwe kizimbani. Kwa hivyo tumejitokeza mzima, vijana Gen Z wako very peaceful, hawana shida na mtu yoyote, lakini polisi wanatuintimidate. Hata jana kuna kijana amekuwa abducted jana.
Mimi ni concerned citizen na leo hii tumekuja, tumetoka kwa wingi kwa sababu vijana wameghadhabishwa na vile serikali inaongoza nchi. Nchi hatuwezi kuwa na nchi.
Kwa majina naitwa Francis. Mimi ni mkurugenzi wa kuweka maandamano ya amani. Kanisani. Ahusishwe pakubwa, aangalie ni vipi familia hizi zitapata ridhaa. Tumetoka kama vile Wakenya wametoka Nairobi, Kisumu na nchi nzima kulia vijana waliopoteza damu yao na familia zao lazima walipwe. Kwa hivyo tunataka amani na tumekuwa kuna wamewekwa wale kuja kukaribia hatutakubali. Tunasema kuwa lazima
All these acts of government, they have been left by the executive, led by Ruto. So tunasema njia ambayo
Imekuwa moto.
Kwa jina la kujulikana ni jeshi. Mimi kama kijana na uchungu sana. Tumetoka tunalia vijana wetu tunaomboleza. Mimi nauliza tunaua vijana. Kesho.
Currently in town. This is the situation around town.
Tell Kasongo, this nation is not for individuals. This nation is not for individuals. We are the Kenyans. We live as the Kenyans.
Wagwa.
Yeah. We are Kenyans. We are not refugees.
Ukiangalia upande mwingine, maafisa wa polisi tayari wako huku kwa wingi.
Niwagote.
Tayari maafisa wa polisi
Habari zenyu? Tumekuja tu in peaceful. Hatujakuja kuvuruga. Sawa? Sio risasi, mimi nimeomba tu. Sawa? Acheni niwasalamie, naweza wasalamia. Naweza wasalamia tu kwa mkono. Mimi sio mbaya. Mimi sio mbaya, si ndio? Eh. Hata nasalamia hao wenzangu. Mimi sio mbaya tafadhalini. Mimi sio mbaya.
ameenda kusalimia maafisa wa polisi huyu. Is negotiating with the officers out here. Naona maafisa wa polisi wanaambia tuko sawa.
Hawa leo wamesema hawezi kutuua. Tuko na hao. Hadi leo lunch State House wanaenda kula na sisi leo lunch. Hapa tunakula nao heaven. Ama aje, si ndio? Poleni. Hivyo tu. One time.
Aje?
Hii Kenya ukiboeka uboeke tu.
Kuna rende ingine nakuja huku. Yaje.
Leo hatutakusumbua.